Hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tuko tayari Simba kuona tuna wachezaji watano lakini wanaojituma, lakini hatuko tayari kuona wachezaji 100 lakini hawajitumi. Wao ndio tumewateua. Pindi endapo wachezaji wakifanya makosa, wao ndio wanaweza kufanyaje? Kwa hukumu. Wao ndio tumewateua. Walimu wakifanya makosa, wao ndio wakuu wa hukumu. Juzi tumeshuhudia kocha wa Simba Pantev amefanyaje? Ameondoka. Wao wamekwenda kufanya nini? Maamuzi. Na leo kama waliweza kufanya maamuzi kwa meneja Pantev, pia wanahitaji kwenda kufanya maamuzi kwa wachezaji ambao hawajitoi ndani ya Simba.
Ni kina nani hao ambao hawajitoi?
Tulia wewe, tulia. Kila ukiona chenye mcha basi ujue kina nini? Kina shina. Na kama wana Simba wao wanahisi kwamba moja ya matokeo ambayo tunapata shida ni viongozi, wenye kuwatoa viongozi ni sisi tuweka madarakani viongozi.
Miongoni mwao ni wakina nani?
Hii mwisho wa dunia. Ukisoma katika aya moja ya Mwenyezi Mungu aliposema idha zulzilat wal ardh, pindi ardhi itakavyotoa vitu vyake, mtoto atakuwa hamjui baba na baba atakuwa hamjui mtoto. Tumefika mahala tusijuane sasa.
Wana Simba imefika mahala
kila mwenye mamlaka ya kwenda kutoa maamuzi kwa mwenzake ili awajibike anapaswa kufanya hivyo. Leo haiwezekani wana Simba, Simba inafungwa, kuna mtu anajifungia sehemu anafurahi. Simba imefungwa kwa sababu ya kujiona yeye ni bora kuliko mwenziwe. Tutatajana nyakati tu.
Swala la muda.
Tasema tunachokihitaji kukiona mbele ya Simba, Simba kuwa bora. Hatuhitaji kuona ndani ya macho yetu mtu bora kuliko Simba. Simba bado inatakiwa kuwa bora kuliko nani? Kuliko mtu. Na ndeni mkamwambie mwenzenu alivyotumika sivyo. Nendeni mkamwambie. Taarifa zake ninazo na nitamwalika asitumike vibaya. Makosa yapo na wasingizia watu wengine makosa. Nendeni mkamwambie. Ingieni kwenye mitandao, kuna mtu kaandika, nendeni mkamwambie.
Zimefika, nimeziona.
Leo hii huwezi matokeo ya jana ukaleta historia ya mwalimu kwenda kuaminisha watu kwamba matokeo yale yamepatikana kwa sababu ya nini? Mwalimu anatumika. Nendeni mkamwambie. Nitamweka hadharani mimi. Simuogopi, ni mdogo wangu. Simba kubwa.
Mikoi kuna
Wana Simba wanaumia. Hakuna mwana Simba sasa hivi anatembea kwa hatua. Kila mwana Simba anatembea kwa kunyata sasa hivi. Anahisi kwamba nikipiga hatua nitakutana na mtu wa Yanga atanitania.
Sababu mwaga wa utamu.
Niwaombe sana wana Simba. Tunaamini nyakati ngumu ambazo sisi tunapita. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ninachokiamini tutafika.
Anakusalimia jirani.
Ziko salamu ambazo hatupaswi kuitikia, hata Yesu alikuwa anazikataa. Kachukua kombe la Afrika. Basi siku hiyo kwa maumivu mimi hata nje stoki. Lakini moja katika jambo ambalo mimi nawakubali na kuwapongeza, wanakuaga na maamuzi magumu juu ya wachezaji hao. Mwaka mmoja waliwaondoa, inakuja kuundwa Yanga Black Star hiyo.
Yanga
Black Star. Wanawaleta vijana, walifanya maamuzi magumu. Ndio akina Omari Kapilima wanaingia kwenye timu, akina Anwari Awazi wanaingia kwenye timu, akina Ibrahim Polisi wanaingia kwenye timu. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu zitakaa vizuri, masini ya timu alibaki katika wachezaji watatu mpaka wanne. Alibaki Bakari Malima, alibaki Constantine Kimanda, alibaki. Niwaombe sana Wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba.
Hii ni ya kinafiki nayo. Eh bwana, mimi kwa nataka Eh?
Kwa hiyo huyu Dosa mnafiki tu. Mnafiki tu.
Dosa?
Mnafiki.
Mimi unafiki wangu nini? Nimekuja kukusalimia tu.
Mara ngapi? Mara ngapi?
Sisi ni waumini wa dini, wewe si Muislamu. Salamu ndio mwanzo wetu.
Angalia yusaa yaja. Mwanadamu atasalitiwa na atakayemsaliti ni yule wa kwanza kuchukua mkono wake wa kuume kutia mkono kwenye bakuli.
Ndio.
Mbele kuna maneno sitaki kuyazungumza, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu yafate ya Bwana yafate wanadamu. Huyu nafiki.
Haya hiyo.
Hiyo sio haya.
Eh?
Sasa unafiki wangu kwa wapi ndugu yangu?
Anauliza.
Eh bwana, tunakula wapi mchana?
Kwa Fetete biriani.
Leo hii.
Yes.
Pole sana matokeo ya jana.
Ah, mimi nimepokea na nimezoea nafungwa mara mbili na Azam.
Umezoea?
Yes.
Kwa hiyo umezoea kufungwa mara mbili.
Eh, this is football. Kama ukucheza vizuri na 90 minutes unaweza kufungwa hata mara 100.
Kwa hiyo kucheza vizuri.
Klabu ya pili. Klabu ya pili duniani ina miaka 19 ya thamani ya pili ina thamani ya trilioni 16.4, ina miaka 19 haijachukua ubingwa. This is football. Manchester United.
Mimi kwa nataka nimalize na hili. Azam ni sasa wanaonekana kama wanashika sharubu hivi. Wanasema jana katika vitu ambavyo wamevionja vingi ni pamoja na lambalamba, lakini pia vile vile utamu wenu ni dhahiri shahiri wamekwenda kuupata tena kwa mara nyingine. Neno utamu, ndugu yangu, utamu, utamu. Hey.
Kwanza niwapongeze sana Azam Football. Niliongea ninyi waandishi siku tatu zilizopita na niliwapongeza kwa mambo makuu matatu. Moja, nikasema wana uwekezaji mzuri kwenye timu yao. Lakini cha pili nikasema wana management ambao wanajitoa juu ya timu yao. Lakini cha tatu nikasema moja katika timu ambayo ina walimu bora katika bara la Afrika, Azam Football Club, maana yake unamzungumzia nani? Florent Ibenge. Kwa hiyo lazima tuwape katika kile ambacho wafanyaje tukitaka. Lakini japokuwa Azam kupata matokeo bado hajawa bora zaidi kuliko nani? Simba.
Mara mbili mfululizo, lakini
hata mara tatu.
Wamfanyie tu.
Kuna vitu viwili kwenye football. Kuna ubora na kuna kupoteza mchezo. Leo haiwezekani Simba wanakwenda kucheza na Panama ya Mtoni, Simba ikafungwa ukasema Panama bora kuliko nani? Kuliko Simba. Isipokuwa tunachokiri Azam amepata matokeo mara mbili mfululizo dhidi ya Simba.
Kwa hiyo Azam mara mbili amekuwa bora kuliko Simba.
Ubora upatikani, amepata matokeo. Ubora ni vigezo vinavyokupelekea wewe kuwa bora. Ili tupate wewe bora, lazima vipate vigezo kutoka kwa chama husika. Mfano kwenye bara la Afrika wanaotoa lenki ni nani? Vigezo.
Naam. Lakini Azam ni bora kuliko wewe.
Azam amepata matokeo kwenye mechi ya Simba. Azam hawezi kuwa bora zaidi ya Simba. Haiko timu Afrika Mashariki bora zaidi ya Simba, haipo. Na kama kuna mwamba anaweza kutoa ushahidi, mimi naweka 20,000 na 5,000 aje hapo kwa takwimu. Kwenye bara la Afrika.
Kwa hiyo unasema
yupo kama yuko mwamba hapa. Hapa kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Azam hapa. Waje wanaambie kwa vigezo kwenye ubora, iko timu kwenye bara la Afrika, Afrika Mashariki wanaizidi Simba. Hela hii.
Ina maana hakuna, unataka kusema
haipo. Simba amepoteza matokeo dhidi ya Azam katika dakika 90, ila bado Simba anaendelea kuwa bora. Salum uitake wewe si mtu wa Yanga. Basi mimi nakupa ofa bure tu, wewe usiweke chochote, wewe njoo utoe takwimu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwaombe sana mashabiki wa Simba. Najua maumivu ya kupoteza mchezo, watu wanaumia. Tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kusema, lakini mwisho wa siku kama wana Simba lazima tukae chini tutafakari kuna namna ambavyo nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hii hali inafanyaje inatokea.
Ally Kamwe anaumia sana na kuna video moja
kilichokuwa kinamliza mimi najua. Yawezekana mtu alikuwa analia anafikiria miaka miwili nyuma nini kilipita, siku ile kilimjia akawa anafikiria. Kwa hiyo kilichokuwa kinamliza mimi najua, swaiba wangu ile mdogo wangu. Nampenda sana, namfurahia sana.
Analia mayo yake
Alimunafikuna sarasa. Alama za mnafiki ngapi? Tatu. Sitaki kuzungumza sababu gani hali kilichokuwa kinamliza jana.
Au akufuate huko uliko.
Sitaki sababu ya kuzungumza kilichokuwa kinamliza mdogo wangu Ali Shaban Kamwe.
Na Beka unachofanya kutengeneza mazingira, mimi nisiokote kwa hali mimi mdogo.
Ashida analia afu anakulilia wewe, wewe hutaki kuja.
Sheria za ngumi kuna muda tuzibadilishe tuzete kwenye mpira. Ngumi ili upambane na mtu lazima upime uzito. Kuna muda unaweza kumpandia mtu uzito, kuna muda unashusha mtu uzito kwa kufanyaje? Kwa kumfuata. Tuwaombe Mapinduzi waweke mshindi wa tatu, alafu wao uzito wao waupunguze waje huko.
Tuwaombe
kama wako serious kweli. Si una uwezo kushusha kilo kumfata weight. Tuwaombe watu wa Mapinduzi kwa sababu watu wa mpira wekeni nafasi ya tatu, alafu yeye akapunguze nini kilo, tukutane chini.
Vipi wao wameshamalizana kule? Kama ulivyosema finali itakuwa ni Singida dhidi ya Azam. Ulisema finali ni Singida dhidi ya Azam.
Kuna kikao kinakalika saizi asubuhi kubatisha yale ambayo waliozungumza mwanzo, kwa sababu wasiyemtaka tayari kashaondoka, wao wanafanya
Wasiomtaka
hayupo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanawataka nyie. Kikao cha awali kilikuwaje?
Kikao cha awali Yanga afungwe mbili.
Yanga afungwe
mbili ili finali acheze Simba na nani?
Simba na Singida.
Wasiyemtaka kaondoka, matokeo yamebatilisha yale.
Kwa hiyo Yanga wanamuogopa Simba.
Wewe unaweza kwenda kucheza na Simba una Diarra? Unaweza kwenda kucheza na Simba una Jobu?
Ila mbona
Unaweza kwenda kucheza na Simba una Baka?
Azam kucheza na Simba bila Faisal.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.